Mpaka sasa hivi unavyoshuhudia Nansia Mohamed, sio hauna ugonjwa wa ukimwi.
Ndio. Sina ugonjwa wa ukimwi tena.
Wale watu wanaroga unaona, tafadhali sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Nani ameanza uchawi?
Fire.
Nani ameanza uchawi?
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Kanyaga chini, sema natoka kwenye chungu cha kichawi.
Natoka kwenye chungu cha kichawi.
Tikisa kichwa chako, sema fire.
Fire.
Kwa hiyo Nansia, baada sasa ya kutoka pale hospitalini ulifanya nini?
Baada ya kutoka hospitalini nilienda hadi nyumbani.
Eh?
Baada ya kufika nyumbani, cha kwanza nilichukua simu.
Eh?
Nikawa nimepiga huku.
Eh?
Kwa kweli nililia sana kwa furaha.
Eh?
Nikapiga akapokea mtumishi hapa. Nikamwambia hapa mimi sina HIV tena, yaani mimi hata siamini.
Eh?
Akaniambia naomba uje Jumanne ambaye ni hii iliyopita.
Eh? Eh?
Nikawa nimekuja. Kwanza kabla ya hivyo nanili akaniambia subiri kwanza ongee na baba.
Eh?
Nikamwambia sawa.
Huyu alikuwa ni msaidizi wako.
Ndiyo msaidizi wako. Akaniambia subiri nikutumia namba sasa hivi. Akawa amenitumia namba.
Eh? Mhm.
Baada ya kunitumia namba nilipiga ikupatikana, ulikuwa kwenye maombi.
Mhm.
Wewe ukawa umenipigia.
Mm.
Mwanangu kaniuliza, mwanangu vipi? Mbona nasikia kwako ulikuwa umepiga simu?
Eh?
Nikamwambia baba ni kweli.
Mm.
Mimi ni yule ambaye nilikuwa na HIV Nansia.
Eh?
Ukaniuliza vipi? Nikamwambia baba nimeenda hospitali ndio nimetoka sasa hivi nimepona, sina ukimwi tena.
Oh, Kimbasta.
Sema fire.
Fire.
Kuna watu hawataki kushangilia, sijui wana ajenda gani ya siri. Leo hii utatoka hapo unacheka, ijapokuwa ulikuja unalia.
Hey.
Mungu wangu awape kicheko katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kaa kidogo, ngoja nikwambie. Ninajua habari za mwanaume mmoja, najua habari za wanaume wengi, lakini kwa huyu mwanaume mmoja wote tunavaa madera. Sema amina. Huyu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Sema fire.
Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka sana. Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka sana. Hata tukiimba hatuwezi maliza sifa za Yesu, ametukuka Bwana. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa, Mungu wetu. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa, Mungu wetu.
Sema fire. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Kwa hiyo ukawa umeponywa ugonjwa wa ukimwi, na ulipokuwa unaishi na ugonjwa wa ukimwi ulikuwa na hali gani?
Ndio.
Na baada ya kuponywa unajisikiaje?
Yaani nilipokuwa na ugonjwa wa ukimwi kwa kweli nilikuwa sina amani cha kwanza.
Ehe.
Kila nikikaa hivi nafikiria hivi mimi ni nini nimekosea nini kwa Mungu mimi?
Mm.
Mpaka sasa hivi nakuwa hivi, maisha yanakuwa hivi.
Ehe.
Yaani mpaka naogopa hata kazi nikipata sifanyi mimi kazi. Yaani naweza nikaacha hata siku 2 tu. Naogopa.
Eh.
Nasema hapa mimi nisije nikaambukiza wenzangu sitaki kupata dhambi na mimi sijui hata nimeupataje.
Ukujua umeupateje?
Nikawa tu hivyo hivyo kazi, kwa hiyo naweza nikafanya nikaacha.
Uliniambia ndugu zako walikuwa nakutenga.
Ndio.
Walikuwa nafanyaje?
Yaani naweza nikachukua kama ni chombo ambacho naenda kuchukua chakula.
Mm.
Nikishachukua kile chombo mimi nikishakitumia tu, yaani mtu hawezi kuja kukigusa tena.
Wanakikataa.
Ndio.
Ndugu zangu, msiwe mnatenga wenye ukimwi. Mna tabia mbaya ninyi. Ngoja niwaambieni, kati ya watu 10 wenye ugonjwa wa ukimwi, waliopata ukimwi kwa njia ya uzinzi ni wawili tu au watatu. Wengine wote saba wanachomekewa ukimwi. Kuna kiwanda wanatengeneza kansa, ukimwi, kisukari. Ndio maana hata umaskini wako ndio utengeneza. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba leo nimekuja kuchomoa katika jina la Yesu. Sema fire. Msije kathubutu unaona mna tabia mbaya ya kuwanyanyapaa watu. Ukimwona mtu ni mgonjwa, usimnyanyapae, anahitaji faraja yako. Ndio maana Yesu amtengi mtu. Yesu angekuwa anawatenga.
Mgonjwa yeyote. Na watendakazi wangu wote nimewafundisha, hakuna mtu kumnyanyapaa mgonjwa. Mgonjwa anyanyapaliwi, mgonjwa anatiwa moyo. Unaona wale wanaonyanyapaa wamenyamaza kama wanatambika. Am I talking to somebody? Inauma kama mtu anaumwa alafu mnamtenga. So what? Mtieni moyo, mpendeni, mkumbatieni, sema fire. Am I talking to somebody? Kwa hiyo sasa baada ya kuponywa unaisikiaje ndani ya moyo wako?
Yaani na furaha sana baba, mimi nashukuru. Yaani na furaha sasa hivi na amani, hadi hata kula na kula sasa hivi.
Ulikuwa uli?
Yaani nilikuwa nawaza sana, yaani nikifikia tu ile hatua hivi nikiwaza tu zile dawa. Na hamu ya kula inakata hapo hapo. Sili hata chakula tena.
Zile dawa zinachosha.
Zinanichosha.
Zinachosha sana. Kwa hiyo ukawa unashindwa chakula.
Nashindwa hata kula. Yaani nikifika tu ile hatua nawaza sasa hivi saa ngapi? Nikienda kuangalia saa muda ushafika wa dawa. Sasa ninaona kama nakufa tu.
Unaona kufa kufa tu.
Naona kufa kufa tu, hata sielewi.
Hauna kabisa amani wala furaha ndani ya moyo wako.
Nishapoteza matumaini kabisa, lakini sasa hivi nashukuru Mungu matumaini yangu yasharudi tena.
Baada ya kuponywa umeanza kula.
Ndio.
Umeanza kufurahi.
Nimeanza kufurahi baba.
Sasa hivi naona unacheka tu kila wakati.
Ndio.
Moyo wako umejaa furaha.
Nimejaa furaha sana.
Baba akupe furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ungeshangilia kwa sauti, upokee furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Mungu wangu akutendee siku ya leo.
Amen.
Na tangazo aliyekuja na kansa yako na iondoa siku ya leo.
Amen.
Aliyekuja na ukimwi leo unaondoka katika jina la Yesu. Kaa kidogo, sema fire. Am I talking to somebody? Sema fire. Kwa hiyo ukajisikia furaha ndani ya moyo wako.
Nimejisikia furaha sana. Sasa hivi nina amani, yaani hata nikiingia ndani nafurahi sana.
Unafurahi sana sasa hivi hata ukiingia ndani.
Ndio.
Amani moyoni.
Nina amani.
Na bila shaka hivi ndio vyeti vyako. Na haya ndio madawa uliokuwa unatumia, sio?
Ndio. Ndio.
Hivi ni vyeti vyako vya clinic, eh?
Ndio.
Vya clinic ya zamani, sio?
Ndio. Ndio.
Ambavyo vinakuonyesha jinsi vitu vyote vilivyokuwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio hii imeandikwa na Nancy Mohamed, iko wapi? Nilisoma hapa, iko kwa huku. Imeandikwa Nansia Mohamed Bakari, na hiyo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, ndio mwaka wako wa kuzaliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini mjumbe wako anaitwa Rukia Juma, na hiyo namba ya simu.
Ndio.
Na hizi hapa ndio clinic, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wangu wa Eagles TV na Eagles Radio, walizokuwa anahudhuria kwenye clinic mpaka hii ukaona ikaisha kabisa hii, na akabadilisha hii ya blue, si ndio? Ndio ukabadilisha hii, akabadilisha hii hapa ya blue, na akawa anaendelea na clinic mpaka sasa hivi tunavyoongea alikuwa yupo kwenye clinic.
Ndio. Ndio.
Sema amena. Na hii ya matokeo ndio ipo hapo, imeandikwa negative, lakini haya ndio madawa aliyokuwa anatumia. Ndio hichi kopo lako, ndio haya madawa aliyokuwa anatumia.
Ndio.
Haya ndio madawa aliyokuwa anatumia. Sema amina. Haya madawa yanawapa watu wasiwasi sana, na hakuna nabii hata mmoja mwenye uwezo wa kuponya ugonjwa wako isipokuwa ni mimi peke yangu kwa jina la Yesu. Sema kisichowezekana kote katika madhabahu hii ndio Kigoma mwisho wa reli.
Oh, Master.
Sema am I talking to somebody?
Oh, yes.
Huyu anafikisha watu sasa hivi wanakaribia 100. Ninyi wenyewe mnasikia kwenye ushuhuda kila siku, si ndio? Naongea uongo kweli? Wale tu wamekaa katikati kama wanakula dagaa. Naongea uongo kweli? Mnasikia kila siku, kila siku. Jana mmesikia redioni, ijapokuwa ile recorded ya ilikuwa ina kelele. Mwanangu Eliza alikuwa na ugonjwa wa ukimwi. Ni binti moja mnamjua? Eliza mnamjua? Wewe unajua Eliza? Una siku na mara nyingine nafanya deliverance zako unasikia wanasema wamemchomekea ukimwi. Sema fire. Ambaye tukusema na baada tu ya kula keki ya miujiza tarehe 20 ya mwezi uliopita, alipokula tu keki ya miujiza tarehe nikatoa tangazo na tamko watu waende wakapime. Sema amen. Ambaye tukusema tarehe 21 alipoenda kupima tu tayari Mungu akawa amemponya katika jina la Yesu.
Yaani nimekaa na ushuhuda wa Mungu muda mrefu. Naomba fanya namna yoyote upate ushuhuda wangu. Narudi mwisho wa mwezi, sema